Tarehe ya 21 Juni mwaka 1998 nadhani ilikuwa ni sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Siku hiyo ina kumbukumbu gani nzito katika maisha yako?
Naomba urudie tarehe 21 mwezi Juni mwaka
Juni 1998.
98. Ni siku ambayo nilipata upadrisho.
Hebu tuambie kidogo hiyo siku, kwa sababu katika hiyo siku kuna kuwaga na matukio mengi. Kuna wengine wanasema kwamba katika tukio zito kwenye pale unapolala litania inasomwa, mwingine anakuwa yuko mbinguni kabisa. Wewe upande wako hiyo siku matukio gani ambayo sana sana kwenye misa yalikugusa zaidi na uliona kabisa kwamba ni Roho Mtakatifu ameniita niwe padre?
Ya matukio hasa mawili yalinivutia siku hiyo ya upadrisho. Labda nikianza kusema kwamba nilikuwa na hamu, yani ilikuwa ni hamu ya moyo wangu kuwa padre. Na kwa kweli ilitakiwa tupate tarehe 20 mwezi wa 6. Lakini kumbe aliyekuwa anatoa upadrisho huo ni Kardinali Pengo, Mwadhama Polycarp Kardinali Pengo. Kumbe yeye amechelewa siku moja, kumbe ni wakati huo huo yeye alikwenda kupewa ukardinali kule Roma. Kwa hiyo alichelewa siku moja na akatuambia badala yake tutafanya upadrisho tarehe 21. Kwa hiyo tulisikitika tunachelewa kwa sababu tulikuwa na hamu sana ya kupata upadre, lakini tulifurahia pia kwamba kumbe tutapewa sasa sio na askofu bali kardinali ndiye atakayetupa sisi upadrisho. Kwa hiyo tukafurahi, ikawa ile siku iliyofuata. Lakini basi kwenye misa ile kilichonifurahisha sana ilikuwa ni kuwekewa mikono kichwani. Lakini lingine ni kupakwa mafuta. Hayo matukio mawili yalinigusa sana na ndio yaliniaminisha kwamba sasa hapa ni Mungu mwenyewe na kwa njia ya Roho Mtakatifu nimepewa daraja la upadrisho. Nimejisikia raha sana katika misa ile. Hayo matukio mawili yalinifurahisha, kuwekewa mikono kichwani na kupakwa mafuta.
Ulivyokuwa unawekewa sasa mikono kichwani, unajua pale ulikuwa bila shaka ulikuwa umefumba macho, ni nini kilikuwa kinakujia kichwani mwako sasa?
Kichwani mwangu, yani kilichokuwa kinanijia ni kwamba sasa kumbe ile hamu ya moyo wangu inatimilika ya kuwa padre.
Kama huamini hivi.
Yani kwamba ile hamu ya moyo wangu kumbe sasa napowekewa mikono hivi na kupakwa mafuta, yani hamu ya moyo wangu inatimilika ya mimi kuwa padre. Nilijisikia raha sana.